Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bana, kabla hatujaangukia kwenye taarifa iliyotuleta, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza vijana kutoka mkoani Mbeya, Ihefu Football Club, kwa kuweza kufanikiwa kutinga ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Karibu Ihefu, na niwapongeze pia Mbeya City kwa kuweza kufanikiwa kusalia baada ya kumchabanga Geita siku ya leo. Sasa Azam FC sasa wameanza kuwafanyia klabu ya Yanga mauzauza kwa sababu kila mchezaji ambaye anatajwa kwamba kujiunga na klabu ya Yanga basi Azam FC inamnyakua juu kwa juu. Tunakumbuka kwamba Azam walianza kwa Awesu Awesu kutoka Kagera Sugar. Sasa wamehamia kwa kiungo mkata umeme, mkata shombo, kiungo mwenye ubora wa hali ya juu kutoka nchini Rwanda. Rasmi Azam Football Club imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa kimataifa kutoka huko nchini Rwanda. Huyo si mwingine Ali Niyonzima kwa mkataba wa miaka miwili. Usajili wa nyota huyo wa zamani wa Rayon Sports umekuja ikiwa ni sehemu ya mapendekezo ya benchi la ufundi la Azam FC. Sasa tunakumbuka kwamba Ali Niyonzima ni mchezaji ambaye alitajwa kuwa amemalizana na klabu ya Yanga. Alafu baadaye inakuja taarifa kwamba mchezaji huyu tayari amesaini mkataba ndani ya klabu ya Azam. Imekuweje kwa upande wa Yanga? Kila mchezaji ambaye anatajwa anakwenda kwenye timu nyingine. Zaidi tumeona klabu ya Yanga imekwenda kumsajili kiungo kutoka ndani ya klabu ya Zawadi Mauya kutoka ndani ya klabu ya Kagera Sugar. Ni mchezaji ambaye hakutajwa kujiunga na Yanga, tukamwona kajiunga. Sasa Ali Niyonzima ni mchezaji ambaye alitajwa sana kwamba ni pendekezo la kocha Luc Eymael na alikuja hapa Bongo kwamba asajiliwe na Yanga, lakini baadaye Azam wakamnyakua juu kwa juu. Mashabiki wa Yanga hili swala wameliweka kwamba ni swala ambalo limewaumiza kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kujiunga na klabu hiyo. Sasa Azam wamekamilisha usajili wa kiungo huyo matata. Ali Niyonzima umri wake ni miaka 24 tu. Ameanza kukipiga ndani ya klabu ya Akaditichite ya nchini Burundi mwaka 2014, baadaye 2015 akajiunga Makura, 2017 alichezea AS Kigali, 2018 alijiunga na Sofapaka, baadaye alienda kukipiga ndani ya klabu ya Albash L mwaka 2019, lakini akavunja mkataba. Baadaye Januari akajiunga na klabu ya Rayon Sports, lakini amechezea nusu msimu tu. Baadaye Azam wameweza kukamilisha usajili huu ambao mashabiki wa Yanga umewauma kweli kweli. Ali Niyonzima kiungo mkata umeme huyu sasa ni mali rasmi ya Azam. Mpaka sasa Azam FC imekamilisha usajili ya wachezaji wawili, Awesu Awesu kutoka Kagera Sugar na Ali Niyonzima. Azam FC hawana cha kupoteza sasa hivi, wanataka kukipanga kikosi chao kiwe chenye ubora wa hali ya juu. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Je, una maoni gani kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa na Azam FC? Ni wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwamba wanatua ndani ya Yanga, lakini Azam wanapita kushoto. Itakuwaje sasa? Tusubiri kwa wakati mwingine.